Tsl TV Africa is watching. Yaliyopita kwenye dunia.
Ya, kwangu sio mbaya maana sijatumika sana kwenye makampuni labda ya ule jamaa.
Ni kwa nini wanaendelea kunificha?
Sikiliza, kukutendea haki ama kutimiza mkataba.
Ah, asante sana. Una jina nzuri kama sura yako.
Sikuwa nategemea. Sikutegemea.
Ah, itakuwa ni ngumu sana. Ila kitu ambacho napangilia mpaka sasa hivi ni kufanya kazi kwa peke yangu.
Ndio, najua.
Kila kitu ambacho utakosa hapa ndani niambie, ili tupate kusaidizana. Na wala usijichukulie jinsi unavyojichukulia kabisa pia.
Asante sana. Nashukuru.
Sawa.
Asante sana.
Wala sijali. Hebu basi
Hey! Tena baba.
Kata simu yako.
Napita.
Wow. Sikia leo umekuja kwangu kwa kunishauri. Hmm? Umetaka kuvuka mipaka.
Hapo kunikumbusha sana mbali penye nipo na wazazi wangu.
Wazazi wako?
Sana.
Hey! Tena baba.
Unajua kitu ambacho kinanifanya nikupende sana wewe ni rekodi zako John. Na huwa sijui nitapendaje kuwa na wewe kwenye kampuni moja.
Kusema kweli mimi saizi sina wazo lolote. James, ni kitu ambacho kila siku nakwambiaga. Hapa ni kitu ambacho nishakuambia. Kuhusiana na kufanya kazi na wewe mpaka hapo sijakataa. Nataka nifungue biashara yangu, nifanye kazi peke yangu, itakuwa inanisaidia sana.
John, hiyo ni kitu njema sana na kila mtu huwa na malengo hayo. Na wewe nikukumbusha tu kitu. Kama huwezi kufikisha malengo yako kikomo bila kuwa na msaidizi yoyote John, acha niwe msaidizi wako. John, ni mara ngapi niendelea kukufuata na kukuambia kama napenda ufuatanizi wako wa kazi? Ni mara pili sasa kama mimi sisahau.
Ya, ni hivyo. Hii ni mara ya pili, lakini mpaka hapo sijakataa ama sijaitika. Kitu gani hasa kinakufanya mpaka unifuatilie sana? Mimi ni mtu ambaye nashindwa kuamini tena watu. Tangu alikuwa bosi wangu amefariki, mpaka hivi siamini tena watu.
Nimekuelewa zaidi tu kabisa John. Ila ningekumba kitu kimoja. Nipe basi mikakati yako tufanyaje ili ujihisi wewe uko huru. Na ni siku gani unapanga kukuja kunitembelea ofisini kwangu?
Kitu ambacho nahofia sana nipatie muda. Na vipi kuhusiana na yule dogo mnatumika naye? Kuna dogo ambaye ulikuja naye hapo nyumbani kwako sema eti unatumika naye.
Ah, yule jamaa ni ndugu yangu kwanza kwa kifupi na hayupo. Ndio maana tukupata muda kuja naye hapa.
Nimekusikia pia, nimekuelewa na nimependa maneno yako.
Ila waza sana ndugu yangu kuhusu swala langu. Wewe ni mtu wa pekee sana ambaye utaweza kutumika kazi zangu.
Ya, kwa kufanya uwe sawa nipatie muda wa mwezi mmoja ili nipate kufikiria, baadaye nitakujibu.
Oh.
Baadaye kidogo basi. Habari yako?
Nzuri.
Hivi kwa nini Wakongomani hamjui kutumia muda?
Ah, kuhusu hilo nilikuwa na kazi nyingi ndio maana nimechelewa kurudi kufika.
Okay, yote tisa. Nataka kujua na maswali mawili au matatu ambayo nataka kukuuliza kuhusiana na James. Nataka kujua James ni nani, anafanya nini na kwa nini yupo mjini kwa jina langu.
Kuhusu James. Kuhusu James nitakuwa sijui kitu. Maana James ninayemfahamu mimi ni jamaa ambaye tumemwokota sisi na Graham.
Najua na anaishi nyumbani kwenu.
Of course. Na kuhusu ile wa kufuatilia mara kuongelea wewe kuishi kwa jina lako, ile ndakuwa sijui kitu. Maana James hajawahi kuniambia kuhusu wewe na sijawahi kusikia anaongelea kuhusu wewe.
Sasa nisikilize. Hizi taarifa nakupa wewe ili ufikishie James wako. Mwambie aache kufuatilia maisha yangu. Sitaki kujua James ni wa aina gani, Anafanya nini sitaki kujua, lakini nachokutuma wewe, kamwambia aache kufuatilia maisha yangu kama unavyonijua. Unajua Zuena ni nani? Unajua muda gani ambao Zuena yupo sawa na muda gani ambao Zuena hayupo sawa. Umenisikia? Ah, pia sorry, ningekukaribisha kwenye nyumba yangu ila umechelewa sana. Nina mishemishe zingine nataka kutoka, ndio maana nimekukaribishia hapa nje.
Oh, hiyo sio shida sana, maana hata mimi nawahi wahi ofisini kurudia. Maana na kazi nyingi sana ofisini.
Wow. Siku hizi una kazi?
Of course. Siku hizi mzee wangu ameamua kunitia kuwa manager wake mpya.
Nani?
Mzee wangu.
Oh.
Of course.
Asante, hongera.
Asante sana.
Vipi? Unamkumbuka kakako?
Sana.
Kwa nini umkumbuke na wakati peke yako ndio umemaliza?
Kwani ndio issue ambayo nimekuleta hapa?
Ah, poa, tuachane na hayo. Lorenzo vipi? Ah.
Nataka nini?
Mapenzi.
Sikiliza nikwambie. Nikikutizama naona kama vile takataka tu mbele yangu. Haufanani kufanya mapenzi na mimi. Nadhani muda wa kurudi ulikotoka umetimia. Unaweza ukaenda.
Okay.
Yes, shida ya mazingira. Sasa ulijuaje kama mimi napenda hapo?
Ah, baby. Kwanza kwambia kwa sababu nilijua napenda hapo maana mimi mwenyewe mume wako napenda maji.
Napenda sana. Nafurahi sana tena.
Na unajua hifadhi ni nafasi nzuri sana ambayo mimi nikifika hapa wanakumbuka sana wazazi wangu.
Ndio. Mm. Wasuko walipatwa na nini?
Ah, kwa maana hapa nafasi ya raha. Chingisi maji yanavyotulia. Unajua haya maji yanafanisha kama na wewe mkaa. Maji mazuri sana. Yanatulia kama gesi unavyotulia.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Okay. Vipi kwanza? Ningependa nijue unatumikaje kwenye kampuni yenu.
Kampuni iko sawa tu.
Ah. Ipo sawa?
Kampuni tu sawa.
Ipo sawa.
Yaani kawaida tu.
Yaani unatumika kama gesi inavyohitajika.
Ndio.
Vipi kuhusu bosi wenu?
Bosi wetu. Ndio, bosi wetu uko sawa, lakini
Lakini nini tena?
ule kama jo Lorenzo ule sasa anatusumbua.
Lorenzo.
Ndio, anatusumbua sana.
Lorenzo anawasumbua. Kwa njia gani kwanza?
Yaani vitu anavyofanya tu havieleweki hata tena vipendezi.
Havipendezi.
Ndio.
Meva, unajua mwanamke mzuri sana.
Ndio. Mm.
Kila mwanaume ambaye atakaye kuona huwa atakafurika na wewe.
Nashukuru.
Nakupenda sana.
Asante.
Nakuna kabisa wewe.
Hivi umenisikia ama hujanisikia? Nasema hivi kilichokuleta hapa kimeshindikana mama, uende nje.
Nimekusikia ila nisaidie na maji.
Hey. Kwa hiyo usikie. Okay, poa. Maana unapenda hapa. TV uangalie, ukichoka kwako. Jinga sana.
Napenda sana wewe.
Asante. Lakini kama unauliza sana masuala ya kazini kwetu.
Ah, ni kawaida mke wangu. Cha kwanza mimi ni mpenzi wako. Na huenda siri yako pia ni siri yangu. Kwani nisikuulizie kuhusu kazi yenu?
Basi tu kazi yetu haijui sana, lakini
Ah, mimi ndio naanza sasa.
sawa, ya asante mwangia bwana.
Kwani mimi naogopaga maji? Mimi siogopi haya maji. Meva.
Mm.
Mpenzi wangu, napenda sana style yako ya kuishi na mimi. Wewe unaishi na mimi vizuri sana.
Ndio. Ah, sawa, nashukuru tu.
Nakupenda sana wewe.
Asante.
Unajua haya maji nilivyotulia yanatulia vizuri sana.
Ndio. Yaani kama mimi hivyo.
Kama wewe unajisikia mwenyewe. Unaona hadi najihisi hata basi nianze piga bizi hapa kuogelea. Huwa najihisi raha sana mpenzi wangu.
Hmm. Eh, no, sawa, ndio.
Unaji
Fungua na panua maandalizi ya kodi ya biashara yako. Tumeandaa ulipaji kodi kwa njia ya kisasa ya kidijitali. Hautakiwi kuwa na akaunti. Tumia moja kwa moja ukiwa nyumbani. Chunguza vikaratasi vyako au chunguza dokumenti zako. Una hatua zote kuhusu wapinzani wako. Pokea kodi ya kisasa kwa njia ya kidijitali. Yajayo kwenye dunia.
Hivi kwenye Cube Live hakuna kitu kinachoendelea.
Na Lorenzo kwa sasa, yaani kitu akieleweki tu.
Hapo kunikumbusha sana mbali. Penye nipo na wazazi wangu.
Pesa anayetumia ni pesa yangu. Anapokaa kwangu ama kwa Grant.
Madam, hata mimi nina miezi 3 sijapata hata angalau. Hivyo mnategemea watoto wangu watakula wapi? Niwalete kwako, utaweza kuwalisha? Mke wangu utaweza kumlisha? Nyinyi mnabaki tu mnabadilisha gari wanawake, ila sisi watumishi hamuwazi kitu.
Kujua kuna nini hasa unanificha James, ambayo hutaki mimi nijue?
Siku zote nakwambiaga Dominic, muda wako utafika tu kujua kweli. Maana ni vingi ambavyo huenda hata nikikwambia wewe.
Maana James naye muongelea tajiri sana. Eh, unaona? James tajiri sana TSL bro, sitani. Tupo serious sana.
Na kama anatumia pesa za kaka yake sio makosa. Acheni atumie pesa zake jinsi anavyotaka, maana ni za familia yake.
Tangaza biashara yako na TSL TV. Africa is watching.